Ngano ambayo haijakobolewa, sio mkate uliounguzwa au uliochomwa mpaka ukawa na rangi ya brown. Kwa hiyo baada ya video ya siku ya leo, wewe ukaendelea kula mkate wako mweupe au ukaendelea kuzitukuza chapati zako zilizopikwa vizuri zikachambuka, lakini kwa ngano nyeupe, basi naomba usahau kuhusiana na kuwa na kiuno kidogo, naomba usahau kuhusiana na kupunguza kitambi, naomba usahau kama unahitaji kuwa na mwili mzuri, okay? Kwa sababu hii ni njia mojawapo rahisi ya kukusaidia wewe kula calories kidogo, kupata virutubisho vingi na mwili wako uendelee kujenga shape yake kama ambavyo ungependa wewe. Na kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, hakikisha umesubscribe na kubofya kengele, kwa sababu channel hii inakuletea mambo yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Na vile vile hatutaishia hapo, application ya mazoezi inakuja. Application ambayo tunakuletea itakuwa ina program zote ambazo kila mtu anahitaji. Wale watakaohitaji kwenda gym, wale watakaohitaji kufanya mazoezi nyumbani, wale watakaohitaji kujifunza mapishi, super amazing. Vitu vyote watavipata katika hiyo app, sio ya kukosa. Na tangazo tutalitoa kupitia hii channel. Kwa hiyo kama hujasubscribe unaweza ukapitwa. Well, yes. Yes. Hakikisha una like video hii. Video ikiwa na like nyingi nitatambua mnazihitaji zaidi video hizi guys, na nitatengeneza nyingi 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 zaidi kwa ajili yenu. Okay? Tuingie jikoni tuanze kuandaa mkate wetu. Ukiwa una swali, niachie swali lako sehemu ya comment. Ukiwa unahitaji program ya chakula yenye mpangilio kamili kuanzia asubuhi, mchana na usiku, hakikisha unatafuta kupitia namba zangu za WhatsApp. Lakini hii namba ni kwa matumizi au mahitaji ya program tu. Na hizi programs zinalipiwa, lakini sio hela kubwa. Okay?
Tunaingia jikoni na vitu ambavyo tutatumia, tuna ngano, tuna chumvi, tuna bakuli ya kwa ajili ya kuoka, kuna bakuli ya kukorogea amira na ya kukorogea unga, tuna mizani na amira yenyewe.
58.2 nitapeleka kwenye 100 358.2. 358. Yes, exactly tunayoitaka. Okay, unga tayari tunao. What next ni kwamba this one sijui kinaonekana, lakini ni kijiko kimoja. Then katika baada ya mimi kuweka.
Iache amira iyeyuke kwenye maji, ni probably baada ya dakika 10 itakuwa imeshayeyuka.
Baada ya hapo nitachukua unga wangu ambao tumeupima. Tunachoweka kwenye unga ni chumvi tu.
Chumvi tumia nusu kijiko cha chai. Hapa mimi nimekadiria.
Amira yetu.
Maji niliyoweka hapa ni maji ya uvuguvugu, na pia sitaki kuchafua mikono yangu kwa unga wa ngano, kwa hiyo nitauchanganya hivi mpaka uwe ulainike, uwe smooth. Bidi tutafute mashine ya kuchanganyia kwa kweli.
Ni tofauti na ambayo nishai kuonesha hapa. Huwa hatujaweka maziwa wala hatujaweka mayai. Na angalia ngano yake ilivyo laini. Laini yani tepe tepe. Hivyo yani. Kwa hiyo hapa tayari ipo tayari. Ambacho nitakifanya nitaifunika na kuiacha iumuke. Nitaacha kwa dakika 30. Na pia umeme wangu umekatika, kwa hiyo natumaini utarejea baada ya hizo dakika. Hakikisha ipo smooth, haina mabonde kabisa. Na hii hapa nitaitumia kuoka. Kama nitatumia kuoka ili mkate usiweze kung'ang'ania, kwa hiyo nitaweka mafuta. Na mafuta ambayo huwa natumia ni olive na Mungu wangu yameisha.
Olive oil na pia imeisha. Oh my God.
Itabidi nitafute mafuta mengine.
Ila bahati nzuri
Kwa hiyo nitapaka hii ili mkate wangu wakati wa kutoa baada ya kuiva usije ukanisumbua kutoka.
haihitajiki sana hapa, so okay, nimetumia chombo kidogo which is not good. And umeme ulikatika, bahati mbaya nikauacha. Umeme ulikatika nikashindwa kupika bwana. Kwa hiyo limeumuka mpaka likamwagikia. Kwa sasa hivi umeme umerudi, tutaoka kwa dakika 30. Mkate wangu umepasuka. Oh, at least ni soft. Okay, nitafute expert. Nadhani ni ya moto but oh my God! Washed it. Washed it. Good you.
2,000 years later.
Let's see. Wow. Ni mzuri kwa kutazama. Yeah, soft. Probably is good too. Sasa basi sina kisu cha kukatia. Which is which? Which is which? Tumie kisu gani? Wow. Wow. Looks yummy. Looks good.
Okay guys, tukutane katika video zijazo. Usisahau kulike ili tuendelee kujifunza zaidi kupika vyakula vizuri kiafya. Bye bye.